Ya wanadamu. Najua katika familia maisha matatizo ni mengi, lakini mtatuzi mwema ni nani? Ni Yesu peke yake. Haleluya. Na vile vile tunakuombea matoleo ya siku ya leo, na kuombea vile vile mtumishi wa leo kupatia neno ya siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, kupaza sauti. Karibu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba kushukuru kwa mapema na ajabu, maana wewe mtenda mema, mtenda maajabu wewe. Tunashukuru Baba, tuko mahali hapa tunabarikiwa nawe Bwana. Bwana, watumishi wote nawachia mikononi mwako, wapiga nzeze mikononi mwako, waimbaji mikononi mwako, sisi wote Bwana tunakuwa mikononi mwako Bwana, utubariki na kutuongoza mfalme wangu. Unaona tatizo zinavyotupiga mfalme wangu, ni wewe mpiganaji wetu, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe. Tunakukimbilia wewe, unatupigania Baba. Sisi tunafunga midomo, lakini wewe Bwana unatupigania. Mpiganaji wote ni wewe Bwana. Tunashukuru kwa ulinzi wako Bwana. Sadaka mikononi mwako Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako. Wale walipotoa mfalme wangu, uwazidishie siku nyingine watapata kutoa, wale wakupata kutoa na watatoa siku nyingine. Shukurani mikononi mwako Bwana, maana mtumishi wako Bwana, tukitoa shukurani Bwana, tunabarikiwa na wewe mfalme wangu, mwenye huruma na wewe mfalme wetu. Baba, tunakabidhi mipango yote mikononi mwako mfalme wangu, na watakapotoa neno mfalme wangu, muongozo, mulinde peke yake hataweza, lakini anaomba uongozo kutoka kwako Bwana. Utulinde Bwana, utufungue masikio ya mwili na akili Bwana, tusikie neno lako Baba, katika jina lako Yesu Kristo wangu, amen.
Amen, amen.
Haleluya. Pigie Bwana makofi ya shangwe tena.
Amen.
Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi naye. Karibu mtumishi wa Mungu kupatia neno ya siku ya leo.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mzuri na Mungu anatupenda. Najua kama vile ulisikia wameshukuru hapa, kweli tumechoka. Jana mimi nililala niko hoi juu ya mchoko, sababu hii mguu wangu bado haujazoea kusimama kiasi, lakini tangia saa 5 mpaka tulifika saa 6 ya usiku tuko tu hapa. Nimejisikia nimechoka zaidi, sikuwa najua kama kweli hata kusimama nitasimama, lakini kwa sababu Mungu ni mzuri tuko hai. Haleluya.
Amen.
Hapa nilikuwa nakaa hapa, nilikuwa niko napiganishwa sana kwa sababu kuna somo ambayo tulitayarisha kusema tuwakilishe, na hapa biko wanaimba waimbaji wakubwa wako naimba wananipa ingine somo. Sasa nauliza Mungu nifanye nini mwa hizi zote mbili, lakini kwa mwisho tu aliamua tu niache moja nikamate ingine moja. Jina la Bwana libarikiwe. Wageni wetu tunasema tena Mungu awabariki na Mungu awapatie juhudi ya kuja kusikia neno la Mungu. Na kama vile mzee wa kanisa alisema hapa ni kunyumbani kwake, lakini mahali tunaingilia mama mzazi anajua, kwa sababu biko na kilio pale. Unajua wazungu au wakiwa na kilio wanafanyia ni kanisani. Basi tukaona acha tusifunge kanisa. Basi msomaji wetu hayuko, Mama David hayuko karibu yetu. Na utasoma wakati utakuwa unasoma, utakuwa unaenda pole pole ili tutakufuata, lakini hii somo utasoma kwanza, uisome yote, kisha tukishaanza kwenda mrevision ndio tutaanza kuwa unaenda pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tulijua hii wiki zote zilipita zilikuwa ni za Pasaka, kuteswa kwa Yesu. Watumishi wa Mungu walianza kuhubiri tangia tarehe fulani mpaka hizi tarehe wakihubiri kufa kwa Yesu, lakini ikabidi sasa nikamilishe yote ambayo waliopita hamo ndani na tufike ku conclusion ya hii kufufuka kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi msomaji wetu utatusomea kitabu ya Mathayo Injili sura 28 mstari wa kwanza mpaka 6. Niko tayari asome kama ni mkikingirigiti sawa.
Nasoma Mathayo sura 28 mstari wa kwanza mpaka 7.
Ndiyo.
Hata Sabato ilipokwisha, akipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa munamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Amina.
Amen. Piga makofi na vigelegele. Hapo kichwa cha neno kufufuka kwa Yesu. Na wahubiri wetu walipoanza walisema mengi. Wa kwanza alituambia juu ya maandalizi ya kufa kwa Yesu. Na unapoona wakati Yesu alianza kusikia huzuni, Yesu alianza kuona ya kwamba kuna mtu atamsaliti katika wanafunzi wake. Yesu alianza kuhuzunika na kuanza kusikia huzuni hata karibu kufa. Na Yesu akafika kusema ya kwamba mchungaji atakapopigwa na kondoo zitafanya nini? Tatawanyika. Na akawaambia tena ya kwamba mjue ya kwamba siku hizi hizi usiku mutanichoka, mutanichukizwa na mimi na hamtakubali kukala na mimi tena. Yesu wakati konasema vile, wanafunzi wako wanaangalia ni mamiza tu, lakini Petro mmoja akasema hivi, hata wenzetu wachukizwe na wewe, lakini mimi sitakukana, mimi sitakuacha. Sema amen.
Amina.
Yesu akasikia jinsi Petro anasema. Petro alikuwa ni gayar, mtu mwenye haogope. Wanafunzi wa Yesu yote ni Petro tu ndio alikuwa mtu mwenye hana woga. Ndipo Yesu akamwambia Petro, nyamaza kimya. Kwenye wenzenu wote walishakimbia, walishafanya nini? Hasa wewe ndio utafanya nini? Na wewe utanichukiza, utachukizwa na mimi. Petro akasema, hata kufa Bwana, mimi sitakuacha. Na watu wengi wako wanafika kanisani wanasema, Mungu, hata nigonjwe, hata niwe maskini, hata niwe nini, sitaacha kuingia. Lakini siku nguo iko uchafu, sitaenda kanisa, nguo yangu ni uchafu. Unasema nini? Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Analamuka usiku wote hakukula, tumbo kinyoka kiko kinakata mtumbo. Mwanaume niende na njala hii? Siendi, wewe uende leo. Kwa Yesu kuko shibe. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia Petro, angalia, kabla jogoo haiyawika utanikana mara hii.
Mara tatu.
Petro akasema, ni uongo wako, mimi sitakukana. Ulipoona wakati walimubeba Yesu ya kumchukua, Petro alikuwa amekala akikota moto. Kukakuja mmoja yenye Petro alikata lisikio, akamwambia Petro, wewe hata ninaona kuangalia kwako kunafanana kuwa mwanafunzi wa Yesu. We mama, ni nini na mimi? Alikataa hata mkana Yesu, si vile? Wa pili akakuja mmoja wa wale alikata lisikio. Ninaona huyu bwana hata kusema kwake kunafanana kuwa.
Mwanafunzi wa Yesu.
Aseme, kwa nini hawa watu mnanifuata? Mimi sijui huyo. Wa mwisho alikuja akasema, Petro, hata kutembea kwako, hata kucheka kwako kunafanana kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya!
Amen.
Petro akasema, nina nini na wewe? Huyu simjue. Alipomaliza kusema vile, tunasikia jogoo akafanya nini? Akawika. Na alipowika, Yesu akaangalia, akainamisha macho yake, akamtazama, akakutana Petro machozi, machozi. Alikuwa nani? Mwongo. Ndivyo hivyo watu wengi kwa leo iko na mkana Yesu bila kujua. Bana kuambia hivi, twende kanisani, Tumtolee Mungu moja ya kumi, tumtolee sadaka. Unafika pale unasema hizi franga nishabeba, unaanza angalia 300 hii hapa, sitamtolea tena huyu Yesu. Wanakuambia hivi, wengi wanapoenda kutafuta madawa ya upendo, wanaenda kutafuta mali kuzimu, wanamwambia hivi, wewe suko unatukana kila siku, unasema tukome kwa jina la Yesu, lungula kwa jina la Yesu. Sasa leo unafuata. Hapana, huyo ilikuwa ni mchezo, hasimjue huyo, nipe tu dawa. Sunamkana pale. Na watu wengi ni hivyo, tuko wa Petro wa kumkana Yesu. Na siku si nyingi magonjwa hii ilipita hapa hapa, corona, watu wengi hawakuwa wanataka Yesu tena, wanaanza kimbia kwenda kutafuta vya kujikinga. Hakuna magonjwa utajikinga, magonjwa ilikuja Yesu Mungu mwenyewe alileta ni pinisio kukupiga wewe na mimi juu ya dhambi zetu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Tunasikia Yesu hakuchoka kabisa, alishaangalia mavizio zake zote. Yesu anatembea, tunasikia akachukua wanafunzi wake watatu, Petro na watoto wawili wa Zebedayo, akawachukua. Na alipowachukua akasema twende mahali paitwao Getsemani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na walipoenda mahali waitwao Getsemani, walienda shauku ni kwenda kusali. Na wakati walipoenda kusali, tunasikia Yesu alipofika mahali fulani akawaambia, ketini hapa, mimi naenda mbele kidogo. Hiyo yote ilikuwa deja ni maandalizi, matayarisho ya kufa kwa Yesu. Haleluya.
Amena.
Huyu Petro na wale wawili watoto wa Zebedayo walibaki pale. Yesu akamwambia, keti hapa mkiomba pamoja na mimi. Alipoenda mbele aliomba, aliomba. Aliporudi amekutana mkabambi, umefanya nini? Bunalala. Kwa nini hamkeshi hata pamoja, mniite moja na mimi? Basi kesheni tena tuombe. Akaenda, alikutana tena wanalala. Mara ya tatu akakutana tena wanalala, akasema basi mmekwisha, kwa sababu hamkupenda kesha na mimi, basi simameni twende. Na walipokienda Yesu akasema, huzuni ninayokuwa nayo ni karibu kufa. Na akawaambia, angalia nyinyi wanafunzi wangu, nyinyi mimi ninaona ni mengi. Akamwambia Mungu, kikombe hiki kinipite, lakini si kwa mapenzi yangu. Haleluya.
Amena.
Na alipomaliza kuambia vile, wanafunzi wakamzogelea Yesu wakamwambia, tufanye fasi gani tuandae nini Pasaka? Yesu akawaambia, nendeni mjini, mtamuona baba moja, mumwambie mwalimu anahitaji nafasi ambayo ataandaa meza ya Bwana, Pasaka ya Bwana. Walipoenda, walienda, walienda, wamemkuta ule baba wakimwambia, akawapa chumba, wakaandaa meza ya Bwana, na walileta mkate, wakaleta kikombe. Walipokuwa mezani, tunasikia Biblia inatuambia namna gani? Biblia inatuambia kwamba Yesu akaanza kuwahoji, akawaambia hivi, aseme hapa tuko kwenye meza, kuna mmoja wenu ambaye atafanya nini? Atanisaliti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Wakati alisema yale yote, yeye ni Mungu, alikuwa alishatambua ya kwamba kuna mmoja katika wanafunzi wake. Na nikuambie ya kwamba adui wako si mbali, adui wako ni nyumbani mwako. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Adui yako ni ule mnakula pamoja, ule mnatembea naye, ule unaleta siri zako zote unamwambia, ndio adui wako. Tunasikia kila mmoja alianza kusema, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Kila mtu alianza kujiuliza, mpaka hata alifika kwa Yuda Iskariote, myomba yake, mchunga hazina, akasema ni mimi Bwana. Yesu jibu nzuri alimwambia, ni wewe wasema. Haleluya!
Amena.
Ni wewe wasema. Maana yake wewe na wewe unajiuliza, si wewe ndio unatayarisha? Walipotoka pale, ule Yuda Iskariote akaminya, akaenda kuonana na wazee wa Wayahudi na wakuu wa Wayahudi na Wafarisayo. Akawaambia, mnamtafuta nani? Kila siku Yesu alikuwa akihubiri masinagogi, wanakuja kumtafuta hawamuoni. Yesu alikuwa anaweka kimvuli mbele yake. Haleluya!
Amen.
Wanamtafuta hawamuoni. Yesu mwenyewe anawauliza, mnatafuta nani? Yesu wa Nazareti. Si ni mimi huyu? Hapana, haiko mimi. Wanaenda. Petro huyu Iskariote alipoenda akamwambia, munatafuta nani? Niwapatie yeye. Wakafurahi, tunatafuta ule Yesu aliyefanya maishara, aliyefanya nini. Angalia, watu wenyewe wanamgeuka Yesu, ni wa ndugu yake Wayahudi, ni Wayahudi wa ndugu zao, ndio walianza kumkana Yesu tena. Ndipo wakasema, mutanipa nini? Kusema munipe fedha 30. Walipomhesabia zile pesa, akawaambia hivi, mkiona yule nitakumbatia na kumubusu, huyo ndio nani mtakapomchukua. Walikuwa wanafunzi wanaikala na Yesu, wanaikala muda kidogo, kikosi kimetoka kule kwa askari na wakuhani banakuja na kabile kiko mbele hivi. Yesu akasema hivi, kwa nini wewe kumsaliti mwana wa Adamu? Ingewezekana wewe haungefanya nini? Haungezaliwa hata kuzaliwa. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Alikuja akafanya yale yale. Lengo la Yuda Iskarioti, alikuwa anajua watakamata Yesu tu, wanaenda kumfunga, wanampiga mprizoto. Hakujua kama lengo la wale ni kumtandika Yesu, kumpiga seriously, damu imtoke. Wakati walipomshika, ndipo pale ulisikia Petro alijionyesha ni kishujaa. Petro alikamata nini? Kipanga, akakata lisikio. Yesu akamwambia, ondoka na mpanga wako, ningehitaji wa kunisaidia ningeita kwa baba wangefika. Haleluya!
Amen.
Akalichukua akabandika, na alipomaliza kubandika, ndipo walimkamata Yesu, balimtandika, kumtandika kweli. Hata ukiangalia mafilme jinsi wanamtandika na nguo ilichanika. Tunasikia walimupiga huyo Iskariote Yuda alipoona jinsi viko wanamtandika, ya kumbe ni hivi nilifanya. Watu wengi wako wanajuta, akishaua mwenzake wanaanza kulia tu, anaanza kujuta. Unajuta juu ya nini? Ushaniua tena wewe, uende kule nyama yangu, wewe mwenyewe uliniua tu. Bwana Yesu atuhurumie. Akakimbia na vile vipesa walimupa, kamata pesa zenu, akawatupia. Hawakuzikamata. Lengo lao ni kumchana Yesu, na lengo la Yesu ni kuokoa wewe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Tunasikia huyu kuliko afanye kama vile Petro alifanya, aliangalia Yesu na Yesu bimachozi likatoka, akainama. Yesu akaona huyu amejuta makosa amefanya, amedanganya uongo. Yesu akamsamehe na akasema, Petro, ndani mwako nitajenga hekalu na kile utafunga hapa na mbinguni unafanya nini? Unafunga. Huyu yeye kuliko afanye vile, alishatupa pesa akakimbia kwenda akaenda kujitundika. Na Biblia inakuambia dhambi za Yuda zinaandikwa na nini?
Kalamu ya chuma.
Haleluya! Zimeandikwa na wewe na mimi. Unayejiua kwa sababu Bwana alikukatala, hautafika mbinguni. Unapojiua kwa sababu bibi alikukatala, hautafika mbinguni. Na kwa pia mimi siwezi kunywa sumu juu ulinikatala. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Basi ule akaenda akafa vile. Walimubeba, nasikia walianza kumziaki, walianza kumtukana na kumtemea mate, wakachukua manguo zake zote wakazirarua, wakamuvika zingine za nyekundu, wakaenda wako wanampiga. Tunasikia kulikuwa mtu mmoja wa Kirene aitwaye Simoni, akaenda akamsaidia Yesu. Msalaba ilikuwa ishalemewa. Biblia inatuambia Yesu angekufia njiani kama wewe na mimi bado Na alipomsaidia kile kimsalaba, hey, nawaza mama watatu hawawezi iweka yule, ilikuwa ni hatari. Alienda naye, yuko naenda na Yesu, yuko na mchapa tu. Mwisho walipofika Goligota, wakamvua ile manguo yeye balimvalisha, wakamvalisha vya kwake. Tulisikia walianza kuchuruza zile manguo, wanagawanya wanagawanya, hawajue lolote wako wanalifanya. Na ndivyo hivyo watu wengi wako wanamkana Yesu, wako wanafanya dhambi bila kujua. Mwisho unapopata shida ndio unaanza kumbuka Yesu. Kama ukikumbuka kama Petro, ni neema kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Walipofika pale tunasikia walimupandisha Pilato, walimuweka kwanza kwa Pilato. Pilato alimuona, akamuona, akasema sa mrudishe kwa Herode. Herode naye akasema rudisha huko. Huyu Pilato alikuwa na mke. Mungu ni wa ajabu, amemtembelea Pilato, bibi ya Pilato usiku, anamwambia angalia filme ya mwanangu, huyu ni mwanangu na hii mnamtesa ni hivi na hivi. Ule mama alikosa kweli amani usiku wote, akatuma ujumbe, ambia mume wangu asipime kumgusa, kwa sababu huyo mimi niliona hana kosa lolote. Piga makofi na vigelegele, hana kosa lolote.
Amena.
Ndipo pale tunasikia alipotuma mjumbe, Pilato akaangalia akasema, ewa huyu mnamshtaki juu ya nini? Makosa gani alifanya? Wakalalamika, unasikia wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakashawishi watu, museme tunamtaka nani? Tunamtaka Baraba. Baraba ni kiuaji, kisharati, kinini, ndio kinafungwa, kwa sababu siku ya sikukuu ya Pasaka kwa wanafungua mfungwa mmoja. Huyu Pilato akasema, huyu ndio mtafungua, mimi nitafungua huyu Yesu wa Nazareti. Akasema tunakubali asulubiwe, damu yake iwe juu yetu na vichwa vya watoto wetu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Sikia watu jinsi wanavala malaana, damu ya Yesu iwe kukichwa yao na watoto wao. Kwa nini hauwezi sema kichwa yako wewe peke mpaka uchange na mtoto wako? Acha upate ile mtu makuni wewe peke, usiweke mtoto, wala kama ni mtoto usiweke baba. Basi Pilato akasema mimi naona hana kosa lolote mtu kama huyu. Basi mnipe maji nifanye nini? Ninawe yangu. Mimi sina kosa na huyu mtu. Binawaangalia. Akajirudilia. Waliporudia nasikia Yesu bakamupandisha, bakamtwanga. Ulikuwa unamlalisha hivi misumari. Na waza sawa sawa na hii mkono wangu. Kuku, kuku, kuku. Kwenye Yesu alilalamikia, mwana wa Mungu, wewe sasa ni wapi? Ndipo walipomsimamisha wakamuweka kwenye msalaba kule yulu. Na walipoweka kumsalaba kulikuwa na wanyang'anyi wawili kushoto kuume. Walipokuwa pale, tunasikia neno la kwanza, Yesu akasema, Eloi, Eloi lama sabakitani. Maana yake Baba, mbona unaniacha? Unadhani Baba alimwacha? Baba alijua misheni ya kumtuma huyu mwanake akuokoe wewe, aniokoe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mungu yuko naona vile wanamtoa, Mungu anaona vile wanamchomeka vimikuki, Mungu anaona vyote, lakini alisema vumilia mwanangu, ulisema naenda kukomboa ulimwengu. Ndio maana wamalaika waliogopa, kwa sababu hawangevumilia hivyo. Yesu alitwanga ule msalabani. Yesu alisema ni mambo saba, lakini nitawaambia kama ni mbili ni tatu tu, ingine siku mtapata hiyo. Akasema Yesu, Mungu Baba uwasamehe, hawajue walitendalo. Baba, hawa watu walioyafanya haya hawajui. Akasema Baba, yote yamekwisha. Yaani na dhambi zako na dhambi zangu zote msalabani zimekwisha. Haleluya! Ndipo mhubiri wetu wa pili akatuambia utakuwa na deni ya maelfu na maelfu, lakini utakiwa kusikia walikulipia hayo deni, si utafurahi? Naye Yesu alitulipia madeni yote, akakubali atwangwe, afanye nini ili Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Yesu alisema mambo mengi, akasema na magonjwa yote nitakapokufa na kufufuka yote nimemaliza. Magonjwa kama iko natupata ni aka kakabambika shetani kanajua Yesu alimaliza yote, sasa acha niwatwange nione kama wataenda kufanya nini, kumwabudu Mungu. Ndio maana uko naona unateswa, unalia, ulala kichwa na kuuma, unasema sitashinda nyumbani, nende kanisani. Haleluya!
Amen.
Ndipo pale msalabani ule mmoja akamwambia, mbona wewe unaikalako na unaponyesha watu na unaokoa watu, sasa sujiokoe na wewe. Hiyo ni maziaka tu, sujiokoe na wewe ili na sisi tuokoe. Wapembeni akamkemea, toka wewe, wewe siko msharati, wewe siko mwizi, sulisharatika na bibi ya kuhani, wewe ndio mwana uko hapa. Huyu hakufanya kosa lolote. Kila mtu alitambua kama huyu ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia Yesu, utakapoenda paradizoni unikumbuke. Yesu alimwambia hivi, sasa hivi leo leo tutakuwa na wewe paradizoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasikia wale watu wako pale wa Magdalena, niko pale, niko naangalia jinsi Yesu kule kona tondobola maneno kule. Balisha muingiza hapa kimkuki, damu na maji imetoka, wakamletea kama sifungo, kama ndio sifungo ile ya uchungu, nasema wampatia kunywa, kufanya kinywa hivi, akaacha. Bakamvika taji ya miba kichwani. Angalia wewe uko na kanyaga kaunda gazakale kamiba kadogo kamoya tu, unalalamika Yesu, Yesu nakufa. Haleluya! Lakini Yesu vile vimiba vya hivi, usimunavijuaga vile vimiba virefu, njoo waliingiza ingiza mkichwa. Lakini banakuambia Yesu alikuwa kama mwana kondoo aliyechinjwa,
Kondeni
aliyochinjwa kondeni kule alichinjwa. Sasa hakikulia kondoo, ukikamata kondoo, Ukikamata kondoo hii unaleta mpanga, hata na kuona kondoo hawezi asema kondoo iko kimya. Lakini ukikamata kambuzi kisu tu nyau nyau nyau, analalamika kushinda vitu vingine. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini Yesu alifananishwa na mwana kondoo. Tunasikia sasa Yesu alipokata roho, tunasikia giza iliingia dunia, nchi yote nzima, tetemeko ikaingia. Tunasikia kaburi zikafunguka, waliokufa wakafufuka na wazima wakabadilika, na tunasikia pazia la hekalu likapasuka. Haleluya!
Amen.
Watu wakasema hivi, kweli hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kupitia maishara iliyofanyika wanatambua sasa. Na tunasikia kulikuya mtu aliyeitwa Yusufu, alikuja kaomba, alikuwa ni mwanafunzi wake, mnipe mwili kwa Pilato, mnipe mwili wa Bwana wangu nende nikaufanyizie kazi. Amemupa, ndio ameenda kumzika. Na alipomzika akachukua lulijiwe na wanza luko sawa sawa na hii shamba tuko hapo, wakatia pale. Na walipotia pale, hapa sasa mchungaji amesomea, wanakuambia ya kwamba wakati Yesu yuko napigwa, Yesu alisema hata nikufe lakini nitafufuka siku ya tatu.
Ya tatu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale walipokuwa waisha mzika Yesu, wakaendea makuu wa makuhani na Wafarisayo, mnajua nini? Huyu Bwana wakati alikuwa kingali hai alisema waseme siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Ule wakuu akasema, mna waaskari mwende mchunge ile kaburi. Ndiyo, tuna waaskari. Ninakwambia hivi, hata mlozi akuye kukuzunguka weye, hata mfumo akuye kwako, mwenye kukuchukia miaka na miaka akuye kwako, kama Mungu alishakufunika hakuna kwenye atapita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Atakutana mlango na jaa Tanganyika, mlango na jaa moto, atajiuliza ule bwana ni mlozi kweli, iko na waka moto kwa nyumba yake, kumbe ni Yesu anakuchunga. Piga makofi na vigelegele.
Zaidi.
Tunasikia walinzi Walifika pale kwenye kaburi, walikutana kile kilijiwe kiliwazidi kilo, hawakutosha nabo, wakaandika pale kwa ile lijiwe. Biblia inatuambia ya kwamba makusudi ya Mungu siyo makusudi ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika tunasikia Magdalene, yaani Mariamu Magdalene na Mariamu wa pili ni wale walipenda sana Yesu na mama yake na mwingine, wakaenda kaburini kwa Yesu. Walipoenda kaburini, wangali njiani, walitazama kule, lijiwe haliko tena, mlango wazi. Wale walinzi walikuwa wakichunga. Ni nani anaweza kuchunga kwenye Yesu hataingia? Nani? Una milango ya kuzuia Yesu asiingie. Una milango ya kukatala Mungu asifanye yeye atafanya ndani mwako. Ungekuwa na mlango kama hakuna mtu anakufaka. Kama tuko tunafunga hakuna kifo, unafunga. Lakini kwa sababu tope de tope yuko ni Mungu mwenyewe, hatojifiche, hatofanya. Hawa walinzi walienda kuchunga, wanachunga kaburi ili Yesu, ili wasikuje kumuiba. Ndio ilikuwa lengo lao. Walijua wanafunzi ndio watamuiba. Kumbe wakujua kama Yesu baba yake ni tope de tope, anafanya vitu bila wewe kuelewa. Tunasikia malaika aliposhuka, wale wanaikala kulijiwa wako wanachunga. Tutaangalia wale wanafunzi, tutawakomesha na mangumi na mikuki, tutawakatakata. Askari mkuu wa saa aliteremuka, hawakupata habari. Tunasikia malaika aliposhuka, tetemeko ilikuwa kali, hata wale walinzi wakatetemeka na wakaogopa na wakabakia kama vile wafu. Hasa uko unachunga basi onyesha kuwa mufu, utachunga tena? Havitawezekana. Tunasikia ya kwamba walipolala vile, tunasikia sura ya ule malaika ilikuwa kama ni umeme, na akasema ya kwamba hata vazi lake lilikuwa kama ni theluji. Wakati wale wamama wanakimbia wanakimbia, walipokuwa karibu ya kaburi, malaika akawaambia, msiogope, ninajua mnakuja kumtafuta Yesu aliyesulubiwa. Yesu hayuko tena hapa. Sema amen.
Amena.
Yesu hayuko tena hapa. Amewaambia atawatangulia wapi? Galilaya. Wende kaambie wanafunzi, mwende, hayuko tena hapa. Wale wamama wakakimbia wakakimbia wakakimbia. Walipofika njiani, kawaambie peke Yesu akawashukia wale wamama. Piga makofi na vigelegele.
Amena.
Na alipowashukia wakaogopa, akawaambia msiogope, ni mimi. Ninawaambia hivi, nendeni mkaambie wa ndugu zangu kule, watangulie kule Galilaya. Wale wamama wakujali vile, wakaanguka wakamgusa miguuni. Walipomgusa miguuni, wakaanza kumshuhudia, na kuwa mara moja wanashuhudia. Yesu akawatuma. Walipoenda, walienda, walienda, walishakuwa kumbe tulishamuona. Hawa mama mnajifanyaka tu warevu, lakini mwe njoo mlifanya kazi mbele. Wama wanakuambia hubiri hubiri, wanakuambia imba imba, hapana. Unafanya nini na wewe njoo mwinjilisti wa kwanza?
Amena.
Jikute uko na nguvu kumtumikia Mungu. Haleluya!
Amena.
Ndipo walipofika wakawaambia, tumekutanana, kaburi ya Yesu iko wazi, na malaika akatuambia hayupo tena, alishakuwa Galilaya kama vile alituambia. Na hivi ananiambia Yesu mwenyewe, tukakutana naye akatuambia kwamba tuambie Galilaya mtakutanana. Wale wanafunzi kulikuwa wenye mashaka, na hata leo katika Wakristo wengi wana mashaka. Wakikwambia unapona ndani, si mbona umachenga ukingali, mbona ningali hivi? Ile mashaka Walipoenda kule, bakina Thomas wakasema sisi hatuwezi kubali mpaka leo hayafufuka, mpaka nione nini? Mikofu ya mbavu na mkono. Pale pale wangali wanasema, Yesu akawashukia, akawatokezea, akawaambia, mbona naona mna mazungumzo ya nini na mko na mashaka? Muje sasa. Petro akamwambia ule Tomasi, kuya basi uangalie mikovu yangu na hii. Mimi nilimwambia kama yuko nasema hivyo ni mtakatifu. Akawaambia muamini bila kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe uko hapa na mimi niko hapa, tuamini Mungu bila. Amen. Ndipo pale Yesu akawafikia akawaambia, akasema, tazameni, nimepewa mamlaka duniani na wapi na mbinguni. Na nikawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukawafanye mataifa kuwa wanani? Kuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe uko hapa, wale walinzi walichunga maseme wasiibe. Walipomaliza kufanya yale yote, wale walinzi waliamuka sasa, wakakimbia sasa kwa makuhani. Mnajua nini? Ule mlipiga ni njoo Mungu tope de tope. Alishuka mtu mweupe, manguo meupe, na sura yake inageuka kama umeme. Sie wote tumekufa. Jinsi wamefungua lijiwe, tuko virunda. Haleluya! Wale wakubwa wakasema hivi, ni nani? Wanafunzi ndio walimuiba? Hapana, mwenye alikuya ni wakutisha hatari, haiko wanafunzi. Wakasema hivi, chukueni pesa hizi, musiambie mtu yoyote kama Yesu alifufuka, bali museme ya kwamba wanafunzi mlikuwa mkilala, wanafunzi walikuja usiku wakamfufua wakamubeba. Unasikia uongo huko? Kumbe kituli ile, yaani rushwa, ilianza tangia wakati Yesu yuko pale. Wale waaskari walipewa kifune hiki, faranga hizi ziko za hatari, kwenye ziliuzisha Yesu. Huyu Petro huyu mwenye alimsha Iskarioti ni myomba yake, tena mchunga hazina. Analikuwa na fonyola fonyola mfaranga mdogo mdogo kwa hazina ya Yesu. Lakini sasa wanapewa pesa wasiseme, kwa sababu wanajua wakisema kama malaika ndio alitosha lijiwe na Yesu akafufuka, watapata defeat. Si ni vile? Ndipo pale walichukua pesa wakaikala yao kimya, wakawaambia hata kwa wakubwa tutawatetea nyinyi, basiseme kama mwe mlikuwa wapi, tutasema wanafunzi ndio wali. Bongo na rushwa vimeanza tangia kale, na leo uongo na tawala wa Kristo wote. Utakutana Mkristo alishafanya kosa, lakini analapa mwaki ya Mungu, mimi sikufanya hivi, na alishafanya kosa, kuliko anguke chini useme Baba unisamehe nimezini, unisamehe nimetukana, unisamehe nimeloga. Boga tunasema haki ya Mungu nilikakomesha, lakini sitasema. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Kufufuka kwa Yesu kulipita ajabu, marushwa ilipita, uongo ilipita, na tetemeko ilipita, na hata wote wakasema huyu aliyekuwa mwana wa Mungu. Na wakati iko pale akawaambia mfano, mlijenga kanisa lenu kwa siku hii, mimi kwa siku tatu nitafanya nini? Na njoo hiyo nitakufa limoya, na ya tatu nitafanya nini? Nitaenda kwetu. Na ndipo pale Yesu akawaambia, msiniguse tena, mimi siko tena na mwili wa kwenu. Wakati alikuja, alikuja na mwili wetu, mwili wa kwetu njoo ule ulibakia kuzimoni, akapanda na mwili safi. Ndipo akawaambia, kaeni Yerusalemu, mimi naenda kuwafanya nini? Kuandalia makao. Jina la Bwana libarikiwe na neno la Bwana liwe kwenu na kwangu.
Amena.
Amen.
Amen.
Barikiwe. Amena, amena, amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya. Umebarikiwa jamani.
Nimebarikiwa.
Hapa.
Jana tukumbuke tunakuwa tuna maongezi leo. Baada ya ibada tutakuwa na maongezi. Leo ni tarehe 1, so inamaanisha ni Sunday ya kwanza ya tarehe 1.
Leo le 30.
Tarehe 1 today.
So inamaanisha ni Sunday ya kwanza ya mwezi. Tungepasha kuwa na meza ya Bwana, lakini kwa sababu ya mambo yalikuwa mengi, tukukumbushana. Lakini wiki ijayo inamaanisha tutakuwa na meza ya Bwana. Ukuye najiandaa kuhudhuria meza ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Yeah, Mungu awabariki nyote. Katikati ya wiki vile vile tukumbuke tuna maombi kupitia njia ya simu kuanzia saa 12 hadi saa 1.
Tafadhali mama mgeni utampatia namba za maombi, anahitaji apate namba za maombi wakati tuko tunaomba.
Okay. So baada ya ibada tutaonana na mtumishi wa Mungu kisha tumpatie anavyohitaji. Sema amen.
Amen.
Na vile vile wageni wetu mjisikie huru. Tunawapenda sana, tunafurahia, tungependa tuwe tunawaona kila siku, kila Sunday. Katika huduma ambayo Mungu amewapatia, ni Mungu ndiye ataendelea kuwasukuma ili muendelee kuifanyia kazi. Sema amen.
Amen.
Nafikiri shetani anafanyaka hivi, bado tunatoka manyumbani kwetu, namaanisha Afrika ndio manyumbani kwetu.
Ndiyo.
Tunafika hapa Marekani, tunakuwa tuko na ile uwepo wa kufanyia kazi ya Mungu. Tunafika hapa Marekani, lakini shetani anasema nikiwaachia ile same uwepo, yeye atapata kuwa na nguvu. Sasa tukifika hapa na kuletea zingine mashughuli zinakuwa maschedule,